Mtazamaji wa Daily News Digital, maonesho ya Nanenane yakiendelea katika mkoa huu wa Mbeya, na sasa tuko katika banda la TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania. Nazungumza na mtaalamu ambaye yeye atatueleza haswa shughuli zao ambazo hasa nini kile wamekuletea katika maonesho haya ya Nanenane. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Josephine Bujiku, ni kaimu meneja masoko na uhusiano wa umma wa shirika la wakala wa meli Tanzania, yani TASAC. Tupo hapa katika maonyesho ya Nanenane jijini Mbeya kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi na wadau mbalimbali ambao wanapita katika banda letu. Elimu ambayo tunawapatia ni pamoja na kuwaeleza kuhusu majukumu ya TASAC. TASAC ni shirika la wakala wa meli ambalo liko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Majukumu ya TASAC ni majukumu makuu matatu. Jukumu la kwanza ni kudhibiti shughuli za usafiri na usafirishaji majini. Lakini pia ina jukumu la kusimamia ulinzi, usalama na kuzuia uchafuzi wa mazingira katika kutokana na shughuli za vyombo vinavyotumika katika usafiri wa majini. Tunatoa rai kwa wananchi kuzingatia masuala ya usalama wanapotumia vyombo vya usafiri majini. Hii ni pamoja na wasafiri, lakini pia na wale wanaoendesha vyombo na wamiliki wa vyombo, kuhakikisha kwamba vile vyombo vinakuwa katika hali nzuri, lakini pia vinakuwa na vifaa kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu iwapo itatokea ajali. TASAC ikiwa ni mdau mkubwa katika shughuli za usafiri nchini, tuna sapoti ajenda ya 1030 kwa kuhakikisha kwamba shughuli za usafirishaji kwa njia ya maji zinaimarika. Maana yake nini? Kwamba usafirishaji wa mazao ya kilimo, lakini mazao ya mifugo na mazao ya uvuvi yanaweza kusafirishwa kutoka sehemu moja mpaka nyingine kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa jitihada ambazo TASAC inaendelea nazo kufikia mwaka 2030, basi taifa letu litaweza kufikia ajenda ambayo imejiwekea, na TASAC nayo inaendelea kusapoti ajenda hiyo kwa kuhakikisha kwamba wale watoa huduma za usafirishaji wanatoa huduma ipasavyo.
Maeneo ambayo TASAC imekuwa ikifanya udhibiti ni kwenye bandari yenyewe, yani waendesha bandari au waendesha magati au na wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali kwenye bandari zetu mbalimbali ikiwemo bandari iliyoko jijini Mbeya, bandari ya Kyela. Hata tuna bandari nyingine maeneo mbalimbali kwenye ziwa Nyasa, ziwa Tanganyika na kwenye bahari. Pia tunao waendesha bandari kavu. Waendesha bandari kavu nao ni kundi lingine ambalo TASAC limekuwa likidhibiti katika utoaji wa huduma za bandari kavu, hasa kwenye mizigo ambayo inaingia. Hivyo wakulima wanaweza wakatumia fursa hiyo kama wanavyotumia fursa ya bandari zetu, basi kuna bandari kavu ambazo wanaweza wakatumia kwa ajili ya urahisi wa kupata mizigo yao na kuwafikia kwa haraka. Pia tuna bandari kavu ambazo zinahusika swala la kusafirisha mizigo au mali au mazao ya kilimo, mazao ya mifugo kupitia bandari hizo kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao kwenda nje. Na tuna takriban bandari kavu 16 kwa sasa ambazo zinaweza zikatumiwa kwa ajili ya kuingiza, na zile za kutoa tuna takriban bandari kavu 25. Na tuna watu wengine ambao wanadhibitiwa na TASAC ambao wakulima kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawatumia, ni wale ambao wanahusika na ukusanyaji au utawanyaji wa shehena, yani consolidators na deconsolidators. Hawa kama mkulima hana uwezo wa kuweza kufikia ujazaji wa kontena moja, basi anaweza akatumia Hawa ma deconsolidators na deconsolidators ambao na consolidators kwa ajili ya ukusanyaji au utawanyaji, kama wanahitaji kuagiza pembejeo za kilimo au bidhaa yoyote ambayo inaweza ikasaidia uwezeshaji wa kilimo, na hata pia kusafirisha mazao yao ya kilimo wanaweza wakawatumia kwa ajili ya kukusanya kwa pamoja.